Wakichochea hivi ndo wanalipwa zaidi, wajitokeze. Na wengine juzi hivi hii vurugu hii, wakati wanatumiana message, tukazipata hizo message. Kijana mmoja maskini tu juzi ambaye alikuwa anatuomba songesha tu, anaomba M-Pesa, juzi kapewa dola milioni 2. Dola milioni 2 ni takriban bilioni 4 kwenda 5. Kijana mwenzetu wa mtaani amepewa takriban bilioni 5. Kaondoka na hapo anakaa kwenye hoteli ya kitalii. Hivi mshikaji tu msela ambaye tulikuwa wote hapo anaweza kwenda kuishi Afrika Kusini ama Nairobi kwenye jiji la kitalii, hoteli ya kitalii. Amepewa bilioni 5. Za nini? Eti demokrasia. Unafanya demokrasia, unapata hela nyingi hivi kwa kuwa watoto wa Kitanzania. Alikuwepo yeye kwenye hiyo demokrasia. Tuamke. Na wale wengine wote wanaochochea, sisi tunawaambia Watanzania, kataeni vurugu, kwa sababu duniani kote hamna eneo, duniani kote vurugu zimewahi kutokea zisiwe na madhara. Kwa hiyo wanachowaambieni wanakijua, wanawaambieni nendeni mfanye vurugu, wanajua maisha ya watu yatapotea, wanajua. Wao wanathamini fedha wanayopewa, na yule anayewapa fedha anataka baadaye kurudishaje. Anajua Watanzania wakishapigana vile, yeye atachukua uranium, yeye atachukua gesi. Wanajua mradi wa gesi ndio unataka kuanza kutoa fedha sasa.